Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku unaokuja. Guys, sijui kama mumeona ile video ya yule mwanadada mwenye amekatwakatwa na kuwekwa kwenye dudu la takataka. We. Hii Saudi Arabia haitaisha mapya. Sasa ndo tuseme wanalipiza kwa sababu waliuliwa mtu wao juzi, ama ndo wanajaribu kutuelezea nini? Kwa sababu sipati picha guys. Ni wangapi wenye wameona hiyo video ya huyo mwanadada mwenye amekatwakatwa? Amekatwakatwa huyo shagala ametengenezwa, yani amekatwakatwa akachukuliwa akawekwa kwenye takataka guys. Mfanyikazi mwenzake ndo anaenda kutupa takataka, anasikia hiyo harufu, hapana, kuchungulia hivi. We, nilisema hao wanadamu watafika mbinguni wakiwa wamefura miguu, kwa sababu mimi kitu yenye na imagine najiuliza, hata wale wakali wa kwanza wenye wanajitanga huko Kenya, wale wa vipanga wale wanakucharaza tu kipanga mara moja na wanatoroka, lakini mtu unapataje hiyo nguvu ukate mtu mara kwanza, mara pili, mpaka umukate into pieces, umukunjane, umuweke kwa mfuko na uende umtupe? Hawa watu nayo we. Hiyo video sitamani kuiona kwa sababu haiangaliliki kwa kweli. Ukiitupa jicho hivi mara moja na mara mbili, sidhani kama unaweza tamani kurudi tena. Hiyo video guys inahuzunisha kwa kweli, na inahuzunisha kwa sababu huyo nikimagine huo mwili wake vile ulivyokuwa. Kwa sababu hapa Saudi Arabia guys kuna jua, especially Riyadh kuna jua kali, kuna jua. Sasa una imagine umeuawa alafu umeenda umetupwa, unabadilika kwa sababu kama mwili hautembezi damu ni haraka sana kuha. Ukikufa tu na upate jua, sijui unafanana na kitu gani. Huyo mwanadada ametolewa pale akiwa hata hafanani na ile sura yake guys, kwa sababu wamefanya kumweka kwa mfuko. Na kama huwa hawaogopi, kwa nini wasiue na wakamshikilia hivi watu wakiwaona mpaka wakamrusha? Kumbe wanaogopa pia nao. Yule dada ameuawa kifo kibaya guys. Yule dada ameuawa na kifo kibaya sana. Na nimeona kuna mwingine anasema kwamba yule dada alikuwa kemboi. Guys, huyu dada hakuwa kemboi. Yule dada alikuwa kwa contract zake kabisa. Yule dada ameuawa kwenye contract. Hiyo story mimi nimeifuatilia kuifuatilia. Mimi huwa sileti tu kitu na kuropokwa tu hivi mtu anaanza kusema oh, huyo ni kemboi, haiwezekani eti kwamba mtu auawe na atupe hapo nje, huyo ni kemboi. Mnataka muniambie? Mnataka muniambie Sharon. Sharon si aliuawa Lebanon akakatwa katwa akaenda katupa kwenye takataka. Huyo alikuwa ni kemboi. Huyo alikuwa ni kemboi. Kwa hivyo yule dada alikuwa kwenye contract na yule dada wamefanya kitendo kile na wakaenda wakamrusha direct kwa sababu ya kuogopa kuonekana. Sijui kama mnaelewa vizuri. Na walimuua, tuseme walimuua jana wakamtupa asubuhi hii alfajiri hii, bado kuna giza, wakaenda wakatupa pale. Watu wamedhani ni mtu anaenda kutupa takataka, kumbe ni mfanyakazi ameuawa na ameenda kutupwa. Sasa mimi kitu chenye kinanihuzunisha, kwa hiyo nyumba kutaletwa mfanyikazi mwingine guys. Unaona venye sasa wameua huyo, wataleta mfanyikazi mwingine. Yaani I wish kungekuwa kuna CCTV unaonyeshwa pale mahali unapoenda before. Yaani kuwe tu kuna CCTV fulani chenye unaweza ukawekewa hapo, ukaona yale maisha yenye yanaenda kupitia kule. Wengi hawengekuwa wanasafiri kwa sababu hiyo nyumba mimi 100% italetwa mfanyikazi mwingine. Lakini wenye mnasemanga kwamba huyu dem ni kemboi, huyu dem si kemboi. Alafu wengi wanahangaika sijui huo ni mkosti, huo sijui ni kabila gani. Guys, Wanaokufa ni wengi. Kwa hivyo msiwekelee Kemboi ndio wenye ameua yule msichana. Yule dada alikuwa kwa contract na ameuawa na mwajiri wake, yani ameuawa na bosi wake, yani ameuawa na mudhir. Ameuawa na mudhir, yani kafili wake ndo mwenye amemuua yule dem. Yani amemcharaza, sijui amemcharaza panga, ni musumeno, sijui hata sielewi amemcharaza nini jamani. Hawa watu, oh gawe amo we. Hii nchi haina ubinadamu guys. Ndio maana wakipatikana wanafanya kucherezwa panga kama umbwa kwa yale wanayoyafanya. Sasa guys, mjichunge kwa sababu sahi hawa watu wana hasira. Huu mwezi wote huyu mwanamke ameniambia, huyu mwanamke juzi aliniambia, Matilda, unaona huu mwezi wote ni punishment ya hawa wenye walifanya makosa. Kwa hivyo hawa watu wana hasira. Mtu akiuliwa mtoto wake kule kwa polisi, mtu akienda akiuliwa mtoto wake huko jela, na yeye anakuja huku anaona huyu mfanyikazi, wacha nifanye kile chenye nataka, bora sionekane. Yaani nawaambia guys, tukirudi kwa ukweli, yule dada ameuawa kifo kibaya. Ameuawa kifo kibaya. Hii serikali ya Kenya itabidi ingilie kati guys, kwa sababu tutakuwa tukirudi maiti mpaka lini? Kwa sababu ukiangalia kama ni taxi tunalipa, ushuru tunaukatwa vilivyo. Nakwambia siku hizi ukisema unatuma salari yako si kama mwanzo. Si kama hizo enzi za huyo mpendwa wetu mwenye tulikuwa tunampenda ndo akaondoka mamlakani. Guys, sahi ukisema unatuma hata 1000 ya hapa inakatwa kukatwa. Ukiweka pesa zako kwa banki yenyewe, ukienda ukiulizia vile kulivyoenda, unapata pesa yako nyingi imeliwa hapo hapo. Kwa hivyo ikisema hii serikali haitakuwa inatushughulikia, wanataka tufariki huku mpaka lini? Ndipo tutakuwa tukikufa mpaka lini? Kwa sababu huyu mwanadada mimi we sijui hata kama nitalala. Mimi sidhani kama nitalala. Guys, mimi huo mwili wake vile nilivyouona, sijui kama nitalala. Msinione mimi huwa ni shujaa. Mimi huwa naongea kwa hii social media, but ikifika usiku, kile nitakachokiona asubuhi huwa kinanirudia kwa akili. Basi nakuwa na shinda hivyo, napata shida kulala, nikijiekelea nimeota hivyo, na ndo asubuhi hivyo uko kazini, lazima uamuke, ung'ang'ane na kazi za Mwarabu. Jesus of Nazareth. Si watu wanateseka huko nje? Si watu wanapitia madhila huko nje? Au dada ameuawa kifo cha unyama bwana. Hata afadhali wangemtilia sumu, yani tuseme mara mbili tu wangemtilia sumu. Na imagine vile alivyokuwa anahangaika kutokea tangu mwanzo, ndo atiwe hiyo panga, atiwe tena, akatwe mpaka akate roho. Yule dada amepitia madhila gani? Amepitia uchungu gani? Kitambo ifikie hapo akate roho. We, familia ikuwe pole. Mimi na imani tu justice wanasemanga kwamba haiwezi ikapatikana, lakini inapatikana tu mbinguni. Kwa sababu nchi yetu ni hiyo, ni hivyo hivyo mnavyoiona. Nchi yetu hainanga justice. Hakuna vile venye tutasaidiwa sisi wana Gulf. Hakuna vile venye sisi tutasaidiwa. Wanathamini tu zile pesa tunazozituma, lakini sisi wenyewe hatuthaminiwi. Huyo dada si amekufa kifo kibaya guys. Huo mwili wake si ulikuwa vibaya. Kwanza huku kwa mgongo. Huku kwa mgongo ndio wame, ushaona kama vile ile steak. Ushawaiona steak vile venye huwa inacharazwa charazwa huku kwa mgongo. Huku kwa mgongo ndio venye. Alafu imagine akakaukiana kwa sababu ya hii jua. Yeah. We? Hakuna binadamu siku hizi. Ni Mungu tu atutetee na Mungu atupiganie. Na kama ulipata mahali pazuri, mimi huwa narudia kusema kila siku, ombea wenye wanateseka. Ombea wenye wanateseka. Guys, huyu mwanadada mumtafutie tu watu wa kwao.
Ili waweze kutafuta minzi penye watamleta Kenya. Agent aweze kung'ang'ana kwa sababu huyu dada 100% alikuwa kwenye contract. Munaropoko alikuwa ni Kemboi, lakini hapana, mimi akilini mwangu haingii kabisa. Mtu wa contract, mtu wa nini Kemboi aenda akapatikane kwa mlango wa nyumba ya bosi. Nyinyi nanyi mnaangalia ama ni kuwekelea tu makemboi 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 hiyo kwio. Huyu dada ni wa contract. Mtafutieni mtu wa kwao, maskini ya Mungu. Pengine ako na watoto maskini. Watoto wamebaki yatima tayari. We Mungu ni wewe unajua sababu kwa nini tunayapitia haya.